Nyumbani.
Na tunaongelea vitu muhimu sana.
Kina Ngopi imeamua ni Kasongo
Na wale watu ambao tuko hapa, watu wengi, sisi ni watu wazima, hatuhitaji kupiga kelele tunapoongelea issues za taifa.
aende nyumbani
Mimi nataka kureact, sioni mtu yeyote ambaye anaongelea the rogue officers ambao wako katika among police. Kuna askari wa hatari security alipigwa risasi, sijasikia mtu yeyote akiongelea.
Kabisa.
Pale Stima Sacco, the guy alikuwa kwa assignment yake, akakuwa shoot na akakufa on the spot.
Lakini mkalita wewe,
Nobody is talking about it. Hakuna mtu nasikia akisema Kanja must go, Murkomen must go, ama these people must answer Kenyans. These rogue officers ni akina nani ambayo waliingia katikati ya maofisa na wakaua mtu innocent? It is very sad.
hata Kanja
At the same time, mimi nataka niwaulize Wakenya, unajua tunapenda kusema Ruto must go one term, tunafurahia, lakini hatu address the real issues.
must go.
Wafanyibiashara, the business community wameenda hasara ya more than 300 million. Nobody is speaking about it. Murkomen anatuambia shoot to kill. Mimi niliwaambia huyu Murkomen anastahili kuresign. We need somebody with brains a lead your docket. Hata huyu Raymond Omolo ni afadhali apandishwe cheo, apewe hiyo docket, kwa sababu hauwezi sema shoot to kill na polisi wametrain kuarrest before killing. Killing is the si option, hata killing is not option. Mimi Murkomen bana, tumia akili. Mheshimiwa, use your brain. Wewe ndio unaharibia William Samoei Ruto jina hapa kwa ground. Mimi nasikia venye watu wanaongea saizi, watu wanasema kusema ukweli hatuhitaji maandamano, na kama kuna maandamano next, yule mtu ambaye ata forward akiuliza polisi kwamba tunataka kuandamana, we must introduce a policy in our constitution. Tuweke pale policy, tuweke pale sheria. Wewe mtu ambaye unaitisha maandamano, in case of anything you will be answerable. Kama ni Boniface Mwangi na mimi saizi Oscar Kiplagat hapa, I want Boniface Mwangi to be arrested. I want Nyakundi to be arrested. Mavi Kaogo should be arrested. Okayo should be arrested because of inciting of these young people. My friend, tuambiane ukweli, speaker. Simama na msimamo, wacha kukasirika. Hii nchi ikichomeka utaenda hasara, nitaenda hasara, mama yako ataenda hasara, my mother ataenda hasara. Hii nchi ni yetu sisi wote, tuache ujinga bwana. Hatuwezi choma nchi juu ya siasa ya Wamunyoro, ati siasa ya Matiang'i, siasa ya Ruto. We need country, my friend. Tunahitaji taifa. Wacheni upuzi. Mimi nawaambia vijana wenzangu Gen Z, Gen Z tarehe 25 haikuwa maandamano, ilikuwa tarehe 25, tarehe 25 tulikuwa tunakumbuka fallen heroes, na kukumbuka si unaandamana.
Ruto aache upuzi, ilikuwa memorial. Wewe usiniongeleshe.
I wonder, mi nashangaa kwa nini watu wanasema
Mtu wa Chelsea ananiongelesha.
eti hiyo kitu ilikuwa maandamano. Commercial activists, I want to address you, Shakila, Anifa, my friend, President William Ruto, usipoarrest hawa bloggers hawa, if you are not going to pull down this account of these stupid people, hawa watu ambao wana incite wa Kenya.
Commercial break.
Mimi nasemanga Ruto must go, lakini nasema must go because sioni development. Tunataka accountability. Pesa zinaibiwa, finance bill inapita hapa, pesa zinaporwa, lakini nyinyi mko hapa kutuambia justice na mnachoma law court, mnachoma law court na mnataka justice.
Maendeleo bila ubaguzi. Kenya moja.
Shame on you people. Shame on you people. Wale watu ambao mlichoma police station mnastahili kupigwa risasi vile Murkomen anaongea.
Shame on them. Shame on them. Shame on them.
Yes! Yes!
What are you talking about?
Kia. Mimi nimesema hivi.
Stupid.
Police station
Order, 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 order. Listen to you. Order, members, order, order. Order ya naongea hapa. Order, members. Order, members.
Wewe, Ochi. Wewe.
254 udaku nichukulie Nairobi hizo mbili.